Habari za saizi jamani?
Salama tu baba.
Salama.
Kwema?
Kwema, karibu.
Sawa, asante, asante sana. Bila shaka hapa ni nyumbani kwa kina Asha.
Ndio.
Mimi bwana, kwa majina naitwa Bwana Lijonjo kama Lijonjo. Almaarufu anaitwa Bwana Mchopweko. Nipo kama sipo, lakini nina asili ya upepo. Na ukinipa pia sikatai.
Ndio, tunakujua na mvaa bukta tatu.
Mimi ni mkazi wa Kisiju Pwani. Kisiju Pwani kule uchawi ulipozaliwa, wanga wote tunaishi nao na hawasumbui. Hawasumbui. Lakini pia niseme ya kwamba mimi nina kijana wangu anaitwa Kabocha. Yaani mtoto wa marehemu dada yangu, mimi ni mjomba. Kwa hiyo Kabocha katika hangaika hangaika yake alimpata mwenzi wake. Sasa kidini yetu sisi haipaswi mtu kupima oili kabla hujamuona mwanamke. Kwa katika kuulizia ulizia akanielekeza kwamba hapa ndo kwa kina Asha bila shaka.
Ndio.
Kwa hiyo yule kijana akanigea barua, barua ambayo imeambatana na fedha ndani yake, barua ambayo tunakuja kutoa kwa utambulisho ya kwamba tunataka kwenda kihalali. Sio tena watoto wakutane waruke gesti, waruke gesti. Kwetu Matumbini sisi marufuku kupima oili. Kwa hiyo nimekuja kwa maana ya kwamba ya kuleta posa kwa binti huyu anaitwa Asha, na nadhani hapa ndo kwake.
Tunashukuru imekuwa vizuri. Umekuja na vile vile mamake mzazi huyu hapa yupo, mimi shangazi yake huyu mamake mzazi. Na mamake mzazi kwa bahati nzuri, kwa sababu yeye hakai hapa. Yeye anakaa nani? Anakaa Mbagala kwa Matembo. Lakini kwa bahati nzuri leo amekuja kunitembelea, make wao wanakaa kule, mimi wamenunua eneo huku.
Mwandege.
Kwa hiyo mimi nawalindia mifugo nini? Ndo nakaa hapa. Kwa bahati nzuri mwakuta hapa. Mzazi ndo huyu, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.
Na mimi nashukuru sana kwa kuja mjomba, kama ulivyojitambulisha. Asha ni mwanangu mimi.
Ndio.
Na ni jambo la heri kupata mtu yani kupata mwenzake.
Ndio.
Make ndo kila siku tunaomba dua ili aweze kupata mtu ambaye wataendana kitabia, wataendana katika kuelewana, wakajenge familia, wakaanzishe familia yao.
Ndio.
Kwa hiyo tumeshukuru kwa hili na ni jambo la heri.
Ndio.
Unakaribishwa sana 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 sana. Na Asha yupo ndani, tunaweza tukamuita pia ukamuona. Yaani tumeshukuru sana kwa hilo. Kwa sababu tunaenda kuanzisha sasa undugu, yani sisi tutakuwa
Na shughuli imepata watu. Sijui naweza nikamuona binti huyo.
Ngoja tumuite.
Sawa.
Asha! Asha! Njoo. Ngoja aje. Jambo la heri sana hili baba.
Yaani shughuli nataka niifanye kuwa shughuli kweli kweli. Shughuli nataka nitie watu wa matarumbeta, shughuli nataka nitie watu wa Kigoma, shughuli nataka nitie watu wa mziki, shughuli nitie Mkinda, shughuli nitie vitu vingi.
Mwanangu jamani.
Panapo majali. Yaani mpaka tutaweka nini kila kitu, lakini tuhakikishe kwamba bibi Asha yupo na kijana wangu Kabocha. Wanapendana watoto hawa. Wanapendana hawa.
Yaani kabla hawajaonana.
Tunashukuru sana kama wanapendana. Yaani ndio dua yetu ya kila siku tunataka wapendane.
Yaani ujue ndoa siku zote.
Njoo kaa hapa. Huyu ndio Bi Aisha.
Asha, ugeni wako huu unautambua?
Anautambua wapi? Anajichekeleshesha tu. Wewe mimi unanitambua?
Ndio.
Kwani baba mbona umefanya kighafla vipi?
Ngoja kwanza.
Unajua Asha kila siku ananiambia mama kuna mtu atakuja nyumbani.
Anko.
Mama kila siku mama ananisumbua, nikamwambia sawa.
Bwana.
Siku ifike tuone.
Mbona umenipeleka nyumba sio bwana?
Mbona sisi tutafurahi tu.
Nyumba sio. Umenipeleka kwa wanga.
Baba usifanyie hivyo bwana. Wewe ina maana wakati mnaelezana na ndugu yako alikuwa hajakuelewesha nyumba gani?
Kabocha, kabocha.
Kushakuwa kuna mkosi sasa.
Mkosi vipi?
Kwa Salima? Basi mimi nimekuja kwa Asha. Kumbe Salima. Haya. Bwana nime long house.
Unajua una hela mfuko hapo upo. Utaendaje mfuko kupeka kwa nyingine wakati mfuko ulikuwa ni yake niaba uje hapa?
Yaani kama mtu kakosea kukupigia simu afu usiki na wewe. Nime long house.
Ah, subiri kwanza mshenga. Mshenga, usema mshenga au nini mjomba?
Nani kakwambia mimi mshenga? Mimi mjomba wa Kabocha. Wewe Kabocha unamfahamu?
Mbona ueleweki baba?
Kabocha unamfahamu?
Baba.
Namfahamu ndio.
Nge. Kabocha umeonana naye wapi? Hapa mama hakuna ndoa.
Taratibu baba. Sio unaanza kunishika hapa. Eh? Usinishike. Huyu hapa Asha unamjua mjui?
Nani? Hamna ndoa, simjui. Mimi si ndo mama. Nina mamlaka kumwambia mwanangu oa au usioe.
Sasa kuna vipi hapa?
Yaani ndio hiyo naiua wewe au?
Ndo nimeiua bila hata mazishi.
Eh?
Mama, huyu ananifahamu na huyu ndo mshenga lotumwa.
Eh.
Ila tu kwa kuwa alinitongoza nikamkatalia ndio maana ajifanya kubadilika.
Msikie mtoto eti nimeruka naye mara tatu. Eti nimemtongoza kanikatalia.
Kumbe anahitaji jealousy.
Sijaruka naye mara tatu gesi. Mara tatu nimeruka naye nasema eti vipi? Eti sijanaliu.
Umeshika ndugu yangu, tuongee kwa heshima.
Tuheshimiane wewe, tuheshimiane.
Ah.
Mbona tunashikana shikana vipi?
Wewe sijaruka naye mara tatu wewe.
Umeruka naye wewe ndege. Umeruka naye wewe ndege.
Ruka naye. Mara tatu.
Mbona wewe una heshima wewe?
Wewe vipi wewe?
Karuka nao kaenda naye wapi?
Nimeruka naye nimeenda naye wapi? Tumecheza mchezo wa kiutu uzima.
Mbona unauzauza shangazi?
Ndoa hapa.
Nenda kama unaenda,
Ndoa hakuna.
Unamuelewa huyu kweli?
ataleta mtu yeyote.
Mara mwisho gesi ndio kimbia na 3,000 yangu wewe.
Bwana hebu nenda zako kuwa naye.
Wewe kama unaenda nenda, atakuja mshenga mwingine ataleta bwana.
Nikwambie hapa hakuna mshenga, hakuna mleta barua.
Wewe kaka kuwa na adabu. Wewe kaka kuwa na adabu kwanza.
Ndoa imekufa.
Kuwa na adabu.
Wewe mbona ueleweki?
Mama huyu
Kwanza anasema yeye ni mama, mjomba si mshenga si wewe ni nani sasa?
Mi mama, baba, mjomba, mshenga.
Yaani ana roho mbaya.
Wewe mara mwisho nilikupa 3,000, ile 3,000 ukaondoka nayo hujanigia shombwa wewe.
Muone ana taa haya.
Eh.
Kavaa vitu vyote vyeusi na roho yake nyeusi, una mikosi. Wewe una mikosi.
Yaani kama kibwengo tu.
Wewe una mikosi hilo.
Muone kwanza.
Hilo.